Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila qita'i ala nabii rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nianze nami kujaribu kutambua lakini pia kuthamini hudhuri ya tuliokusanyika hapa kwa kutaja baadhi ya watu ambao haitopendeza kutowataja kutokana na nafasi zao, kama tunavyoambiwa katika mafundisho ya dini, anzilu nasa manazilahum, wekeni watu maeneo yao. Nianze kwa kutambua kutaja mgeni wetu rasmi, kipenzi changu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Suleiman hafidhahullah. Lakini pia kutambua uwepo rafiki yangu, mzee wangu, waziri wa katiba na sheria, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman hafidhahullah. Lakini bwana mkubwa mwenye hadhira yake, kwa sababu hapa yanazungumza mambo ya iftar na ahkamu na sheria, Mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi hafidhakallah wa raaka. Pia kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ghali, mkuu wa mkoa wa Mjini Mheshimiwa Idrisa Kitwana. Mwenyezi Mungu wote awahifadhi mashekhe, waalimu, meza ya watoa mada, wakina mama, waandishi wa habari na madarweshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na fadhila zake kuniingiza katika daftari la historia kwamba nami nimehudhuria kongamano hili tukufu katika siku yetu hii ya leo yenye lengo tukufu la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Niingie moja kwa moja katika mada kwa sababu ya kuchunga wakati, na nimeona wenzangu wamekuja na makaratasi mengi, lakini yote hayakusemwa kwa sababu ya muda. Na ndivyo ilivyo, alwajibatu aktharu min alawqat, majukumu aliyotutwisha Mwenyezi Mungu ni mengi mno kuliko muda aliotupa. Basi mimi niingie moja kwa moja, kazi niliyopewa ni kutaja na kusema athari za hili janga la rushwa na gonjwa hili, lakini na madhara yake katika jamii. Tumezoea kusikia na ndiyo kweli kusema rushwa ni adui wa haki.
Likitosha kabisa neno hili kueleza kwamba ndio athari ya rushwa, kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo haki. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq. Kwa hiyo tukisema rushwa ni adui wa haki, maana yake rushwa ni adui mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoelezea mambo ya rushwa, na kama tunavyomjua hakuna sehemu ambayo sallallahu alayhi wasallam hakuidara kwa maana ya kuigusa. Alisema la'ana Allahu arrashi wal murtashi fil hukmi, hadithu sahih wa sahahu Albani. Nimtaje manake siku hizi sipomtaja balaa. Mwenyezi Mungu anamlani mwenye kutoa rushwa na mwenye kula rushwa. Hawa watu wawili Mwenyezi Mungu anawalaani kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi hii haraka haraka tuseme kwamba athari kubwa inayopatikana ni laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taifa lenye mazoea ya kulishana rushwa na kuilea katika jamii ile, athari yake ya kwanza kubwa kama tulivyosema ya kupingana na haki, haki ambayo Mwenyezi Mungu ni haki, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, wama arsalnaka illa bilhaqi, Qur'ani inasema hivyo. Qur'ani inaendelea kuteremka hata sisi ili tuokoke na hasara kubwa aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwenye Suratul Asri, sura ambayo wanachuoni wengi akiwemo Imamu Shafi rahimahullah anasema lau kisingeshuka chochote katika Qur'ani ila sura hii peke yake ingetosha, nayo ni ile wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat, kisha watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Kuna jambo zima la kuhusiana haki ambalo ndilo litatuokoa kutokana na hiyo hasara kubwa aliyoiapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni kuonyesha wazi kabisa, cha kwanza katika athari ni ile kugombana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inachopelekea adhabu yake umma huo ni kulaaniwa, na sote twajua wa kwanza kulaaniwa ni Ibilisi, kilichompelekea kufukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaitwa rajim. Ugomvi ule hautokwisha mpaka siku ya Kiyama, na jamii yote inayojilisha na kupenda mambo ya rushwa inaingia katika laana hiyo, maana yake inakatwa mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Sio jambo zuri, japokuwa lina mazoea, lakini tujue kwamba athari ya kwanza kwa ujumla wake ni jamii yoyote inayojihusisha na mambo ya rushwa kukatwa na kulaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa ndipo vinavyodhihiri hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukavihesabu na kuvianza vikafika hata 100,000. Cha kwanza tujaribu, kwa sababu muda nataka nitumie kweli dakika 10 au dakika 15. Cha kwanza, kama tulivyoona waliotangulia kusema, rushwa ni kutaka kisichokuwa chako kwa mabavu ya uwezo uliokuwa nao wa aina yoyote, hata uzuri wako, madaraka yako, fedha yako. Na lengo lake kubwa ni kuona hasa kwamba binafsi mimi sina uwezo au sina haki ya kitu hiki, nifanyeje? Nazo pesa, nitataka madaraka, ili niyapate madaraka, sina uwezo, qualification zangu hazijakamilika mimi Mimi mwenyewe kama anavyosema Mwenyezi Mungu, balil insanu ala nafsihi basira. Mimi siwezi kuwa imamu kwa sababu hata Fatiha siipati, nipateje kuwa imamu? Si nitoe pesa tu. Tunazalisha kiongozi msikitini asiyokuwa na uwezo wala uoni wala kufaa na kutosha kwa sababu ya rushwa. Hatima yake ni ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, wakipewa watu mambo ambayo sio hao, basi subirini kiyama. Hapa haina maana kiyama kile cha parapanda na baragumu. Kiyama cha hapa ni vurugu. Ndio utaikuta misikiti iko mahakamani. Nini? Kwa sababu full completely viongozi kuanzia imamu mpaka mchota maji wote wameingia pale kirushwa rushwa. Serikali yote kuanzia juu mpaka mwisho katibu kata wote wameingia pale kirushwa rushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hapo, subirini vurugu, mtaziona tu, kwa sababu mmezalisha watu kupitia kwenye rushwa wasiokuwa na uwezo. Ndio fursa. Turudie pale pale ili tuelewe, tukazalisha wenyewe kule kule. Rushwa ni adui ya haki, na haki nimejaribu kuigusagusa kwenye Mungu ni haki, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, dini yenyewe ni haki. Rudi katika Qur'ani utakuta hivyo, Qur'ani ni haki. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wazi kabisa, baada ya kuona watu wanatatizika namna ya kumpokea, akaambiwa waambie tu, waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Waambie sasa ishakuja wakati wa haki. Maana yake kama alivyosema Sheikh Hamis na alivyosema ndugu yangu Sheikh Muhammad Al-Hatimi, Mungu awahifadhi, rushwa ilianza zamani, lakini kemeo la hakika lilikuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maeneo ya kukemea ni waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Waambie haki imeshakuja na batili imeondoka. Maana yake nini? Sasa tunasahihisha ufahamu kama inavyojulikana, kazi ya kila mtume na kitabu alichokuja nacho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ya mwanzo ilikuwa ni kusahihisha mafuhumu yasiyokuwa sawa. Watu wanaona hivi, kumbe sio vile kwa uoni wao. Uoni sahihi ni huu. Ndio hayo tena mambo ya rushwa za ngono, rushwa kila na sampuli zake zote. Watu walikuwa wanaona vile ndivyo sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu akawaleta mitume iliyofika idadi 100,000 na kitu mpaka alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiulizwa nini athari za rushwa, wewe sema kwa ujumla tu, rushwa ni adui ya haki. Haki ni nini? Mwenyezi Mungu ni haki, mtume ni haki, Qur'ani ni haki, dini ni haki, na maisha yote yanatakiwa yawe haki. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afu minkum.